So mimi naomba Mr. President William Ruto ya kwamba mimi kama president nakuambia ya kwamba kama hutafanya hizi vitu nimesema, kama utarudisha bei ya unga, kama utarudisha bei ya fuel, kama utaendelea na sinema, ujue next week Monday tutakuwa kwa barabara.
Hamjambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics, karibuni ili niendelee kuelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, baada ya EPRA kuongeza bei ya mafuta, sasa wananchi wamekasirika na kile ambacho wananchi wameanza kukipanga sasa, natumai ya kwamba William Samoei Ruto kukipokea, kwa sababu wiki ijayo vijana wa Gen Z na Wakenya wengine wameanza kujiandaa kurudi tena kwenye maandamano. Kabla sijaendelea kufahamisha kwa kiundani watazamaji wangu kuhusiana na kile ambacho kimepangwa ili kupinga bei ya juu ya mafuta, ningependa kuomba mweze kulike video na pia msubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa mkuu wa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, sasa hivi serikali ya Kenya Kwanza ipo tabani. Waziri wa Kawi Mheshimiwa Opiyo Wandayi pia na yeye yupo tabani, kwa sababu ni chini ya uongozi wake ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza wananchi wameanza kushuhudia gharama ya juu ya maisha. Kama vile ambavyo mnajua watazamaji wangu, bei ya mafuta ikiguzwa tu hivi, ikiongezeka, basi kuweni tayari kila kitu kitaongezeka, kutoka kwa usafiri, kwa vyakula na kitu chochote kile ambacho kinatumia usafiri ni lazima kiweze kuongezeka bei. Ingawaje serikali inazidi kujitetea ikisema ya kwamba imepunguza ushuru, lakini wananchi wamegharamika zaidi. Hauwezi ukawaambia kwamba umepunguza ushuru na bado wananchi wanalipa pesa zaidi kununua petroli, kununua diesel kuliko vile ambavyo walikuwa wananunua hapo awali. Na acha kustajabisha watazamaji wangu, wamepandisha hivyo, alafu baada ya mwezi mmoja ama miezi miwili wanaishukisha na shilingi 5. Hakuna kitu cha kushangilia hapo watazamaji wangu, kwa sababu sasa hivi unajua kuna tofauti za kisiasa ambazo zinaendelea kushuhudiwa hapa nchini Kenya. Kuna wale ambao wanasema two term. Natumai ya kwamba hii two term yao sasa haina mafuta yao ambayo watakuwa wanapatiwa. Sote njia ni ile ile. Gharama ya maisha ikipanda inapanda kwetu sisi sote. Kama ni gharama ya usafiri ikipanda inapanda kwetu sisi wote, mafuta ni kwetu sisi wote. Hakuna mafuta eti kwa sababu una support serikali wewe utakuwa unanufaika kwa njia moja ama nyingine. Sasa Tuesday wananchi wameanza kusema ya kwamba wataingia tena kwenye maandamano ili kupinga kuongezwa kwa bei ya mafuta. Kabla sijaendelea kuwafahamisha kwa kindani watazamaji wangu, kuna ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa mbunge Ndindi Nyoro ambaye kwa kipindi kirefu amekuwa akizungumzia kuhusiana na ili swala la mafuta na vile ambavyo serikali imekuwa ikijipanga kuongeza bei ya mafuta. Na je, G2G kweli imekuwa ikisaidia mwananchi ama imekuwa ikisaidia baadhi ya viongozi wakubwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? Nataka nikupatie fursa uweze kusikia ujumbe kutoka kwa Ndindi Nyoro akizungumza baada ya kuwa na press ama kutoa hotuba yake baada ya serikali kuongeza bei ya petroli pamoja na diesel. Kabla sija kuwekea ujumbe kutoka kwa Ndindi Nyoro, watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia mweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Kenyans from getting this real information. This scam called G2G. G2G is a scandal, it is a scam, and it is a business for senior government officials in Kenya. G2G, there is nothing government to government. Saudi Aramco is government in their area. And also the companies in the UAE are owned by government in those countries. But the other G that should represent the government of Kenya, Kenyans should know that there is no government there. These are self-interested, greedy leaders who are profiteering from G2G as Kenyans brace themselves with the pain at the pump. G2G, I want to repeat, is a kiosk. It is a business enterprise. It is a profit machine for senior government leaders in Kenya. And the companies that handle 75% of G2G volumes, the ultimate beneficial owners of these companies are the same people who added fuel prices yesterday. That for them, they would rather make profits from their G2G arrangements and illegal businesses. But Kenyans to shoulder the burden and the cry.
The most unfortunate bit is that they have now extended that greed from now downstream to midstream to all the levels of fuel production in Kenya. That the same cabal in government who are profiteering from G2G, they have now taken Kenyans' resources in Turkana. That the oil in Turkana does no longer belong to Kenyans. It now belongs to greedy leaders. The same people profiteering from G2G, they have now stolen the Kenyan fuel and oil in Turkana. They are now exploring it and exploiting it for their own personal benefit. It is a big shame. And Kenyans cannot continue to be led in this kind of profligate and unabashed and uncontrolled greed. G2G, for avoidance of doubt, is a scandal. And the people who you see there purporting they are the owners of those companies are not. The second thing is that we have now also negotiated through the pain of Kenyans our political dealings. The G2G companies that were there previously belong to the original owners of government, the original one. Now, even those who joined.
Nataka niwaeleze, duniani hii iko na matatizo mengi. Tulikuwa na shida kubwa pale nyuma, mambo ya mafuta ilikuwa inatusumbua, lakini Mungu akatujalia tukawa na mpango wa G2G ambayo iliokoa taifa letu la Kenya. Wakati wengine walikuwa wanahangaika, Kenya hii tulikuwa tumejipanga. Hata nchi zingine walikuja kutuuliza ni vipi nyinyi Kenya mumefanya. Hata saa hizi tuko na shida kubwa ya mambo ya Middle East. Tumekuwa na matatizo ya vita kule, mambo ya mafuta imepanda kila sehemu, lakini hapa Kenya tumepanga vizuri tuhakikishe ya kwamba ile bei ambayo ingeruka juu sana tuhakikishe ya kwamba tunaifanyia moderation.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujisikizia, ni kweli haya mambo ya G2G hatimaye yamekuwa exposed. Kulingana na Ndindi Nyoro, anasema ya kwamba hii ni scam, hii ni biashara ya mtu, imekuwa ikisaidia tu viongozi pekee wakubwa ndani ya serikali, bali haijakuwa ikifanywa kwa sababu ya kusaidia mwananchi wa kawaida. Kwa upande mwingine, naye William Samoei Ruto unaona anaendelea kusisitiza ya kwamba baada ya kutengenezwa kwa G2G business imekuwa ikisaidia sana, lakini hakuna lolote ambalo Ndindi Nyoro hajaweza kuwaelezea wananchi. Mambo kama haya ndio yanazidi kuwakasirisha wananchi, watazamaji wangu, kuona ya kwamba tunaendelea kutoa tax ambayo kwa njia moja ama nyingine inaenda kuingia kwenye mifuko ya watu badala ya kuendelea kutusaidia kutuletea maendeleo, kuendelea kutusaidia kuimarisha elimu, kuimarisha afya na mambo ambayo ingemsaidia mwananchi. Watazamaji wangu, nakomea hapo watazamaji. Lakini nyinyi sijui mko na maoni gani kuhusiana na haya maandamano ya kureject fuel prices ambayo yameanza kule kwenye mitandao ya kijamii. Unajua inaanzaga tu hivyo, na ni habari ambazo watazamaji wangu ziko trending sasa hivi number 1 hapa nchini Kenya. Ukienda pale kwenye ukurasa wa jamii wa X utapata ya kwamba kitu cha kwanza trending in Kenya ni reject fuel prices. Wananchi tayari wamejaa kwa wingi, wanasema hapana, hii imefika mwisho, this one is enough. Tusiporudi kwenye street tutapata ya kwamba tunaendelea kuumia, tunanyanyasika na kudhulumiwa kwa njia moja ama nyingine na hii serikali ya Kenya Kwanza. Wewe kijana wa Gen Z, wewe mzee, wewe mama, upo tayari kuingia kwenye maandamano wiki ijayo endapo yatapangwa ili kupinga bei ya mafuta ya petroli na pamoja na diesel ambayo iliongezwa kwa zaidi ya shilingi 40? Niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.